Naitwa Mr. Holle Makungu, ni kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro. Ni kweli kwamba leo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani hapa imemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Hai mhasibu wa mapato wa halmashauri hiyo John Igunila Bogohe kwa makosa ya kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume cha kifungu cha 22, ubadhirifu kinyume cha kifungu cha 28, vyote vya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, pamoja na kosa la kugushi kinyume cha vifungu vya 333, 335 na 337 sheria ya makosa ya jinai au Penal Code. Kesi hiyo ya rushwa imepewa namba CC 390 ya mwaka 2018, imefikishwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Susan Kimaro na ipo mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo aitwaye Devota Msofe. Pamoja na John Igunila Bogohe, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni mfanyabiashara wa mjini Boma wilayani Hai anayeitwa Alufayo Shao, anayeshtakiwa kwa kosa la kusaidia kutenda kosa kinyume na kifungu cha 30 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. John Igunila Bogohe anashtakiwa kwa kugushi na kuwasilisha nyaraka za udanganyifu stakabadhi namba 0064628 ya tarehe 23 mwezi wa 7 2014 kuonyesha kwamba jumla ya shilingi milioni 10,880,000 alizipokea kutoka kwa Alufayo Shao ikiwa ni malipo ya kandarasi ya kukusanya ushuru toka soko la Kwasadara, huku akifahamu kwamba fedha hizo zililipwa na kampuni ya sigara kupitia benki ya NMB Hai ikiwa ni malipo ya ushuru wa matangazo kwa kampuni hiyo kwa halmashauri ya wilaya ya Hai. Alufayo Shao anashtakiwa kwa kumsaidia John Igunila Bogohe kutenda kosa la matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri kuonyesha kwamba fedha Tanzania shilingi milioni 10,880,000 aliziwasilisha yeye na kukatiwa stakabadhi hiyo zikiwa ni malipo ya zabuni ya kukusanya ushuru wa soko la Kwasadara, huku akifahamu kwamba haikuwa kweli. Kitendo hicho huwa ni kinyume cha kifungu cha 30 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Tunatoa rai kwa wafanyabiashara kutojihusisha na kuwasaidia watumishi wa umma kugushi nyaraka kwa nia ya kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Wafahamu kwamba pale wanapobainika na wakapatikana na hatia chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria inaelekeza wafanyabiashara kwa aina hiyo makampuni yao kuondolewa kwenye idadi ya makampuni yanayostahili kupewa zabuni katika idara na mamlaka zote zilizo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho, tunawatakia wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro kila la heri katika sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Nakushukuru sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.